Mkoani Kilimanjaro, uongozi wa mkoa huo umefanikiwa kutekeleza agizo la Rais Dr. John Magufuli la kuhakikisha kuwa hakuna mwanafunzi anayekaa chini kwa kutengeneza ziada ya madawati 5,000 kwa shule za msingi na ziada ya madawati 4,369 kwa shule za sekondari. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro amesema mkoa huo umetengeneza asilimia 103 ya lengo la madawati lililokusudiwa. Sauda Shimbo anaripoti zaidi.
Ikiwa imebaki siku moja kufikia mwisho wa utekelezaji wa agizo la Rais John Magufuli la kuhakikisha kila mwanafunzi anakaa kwenye dawati, hapa mkoani Kilimanjaro tayari agizo hilo limeshatekelezwa, ambapo madawati 21,142 ya shule za msingi na madawati 9,915 ya sekondari yameshatengenezwa. Akizungumzia utekelezaji wa agizo hilo, Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki amesema utengenezaji wa madawati hayo umeufanya mkoa kuwa na ziada ya madawati zaidi ya 5,000 kwa shule za msingi na sekondari.
Kwa hiyo tunasema kuanzia sasa watoto watakuwa wanakaa kwenye madawati wote, na hiyo ziada ambayo tunayo itaendelea kuhifadhiwa katika sehemu mbalimbali kwenye mashule na kwenye halmashauri zetu, ili patakapotokea upungufu, labda ongezeko la wanafunzi kwa mwaka kesho kujisajili au kuweza kuna uharibifu umetokea, basi ziada hii itaweza kuziba pengo ambalo litajitokeza.
Mkuu wa mkoa huo pia akatoa agizo la juu ya utunzaji wa madawati hayo.
Lakini vile vile nadhamiria kuambia wakuu wa shule na walimu wakuu pamoja na bodi na kamati za shule kuhakikisha kwamba ule udhaifu au mapungufu yaliyokuwepo ya mtoto anaharibu kwa makusudi dawati alafu anatazama tu, hapana. Bodi za shule sasa na kamati za shule lazima ziweke sheria na taratibu kali kweli kweli.
Hata hivyo, baadhi ya wakurugenzi kutoka halmashauri ya manispaa ya Moshi na wilaya ya Hai na Moshi vijijini wamesema mwitikio wa wananchi katika kuchangia utengenezaji wa madawati hayo umekuwa mdogo.
Tulipita kuhamasisha kwenye mikutano ya wananchi na mikutano ya wazazi kuwaeleza waraka wa elimu namba 6 umeainisha majukumu ya mzazi, majukumu ya serikali, majukumu ya kamati za shule, majukumu ya walimu na majukumu ya kila mmoja. Kwa hiyo kwa sasa ndio maana unaona hata kazi ya uchangiaji madawati ilikuwa ni rahisi kidogo, kwa sababu wananchi walianza kuelewa.
Changamoto kubwa sana ni swala la mbao. Hii tupa changamoto kubwa, lakini hata hivyo tunawashukuru sana wadau mbalimbali waliochangia mbao, na vile vile mbao zingine tukalazimika kununua sisi wenyewe kutokana na mapato ya ndani on source. Hiyo ilikuwa changamoto kubwa.
Utengenezaji wa madawati huu umewashirikisha wadau wote kwenye halmashauri, wadau kwa maana ya waheshimiwa wabunge, wadau kwa maana ya waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara na wananchi. Kwa mkutano ambao tumefanya na wadau wote wa halmashauri, tulikubaliana kila mmoja achangie, na hao wote ambao nimewasema wamechangia wote. Kwa hiyo kuna mwitiko hasi kwa baadhi ya kata.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.